Ili kuepuka kudharaulika, fanya mambo haya matatu ya msingi kabisa. Jambo la kwanza, thamini ulicho nacho. Thamini ulicho nacho. Wewe usipokithamini, hakuna mtu ambaye atakuja ukithamini kwa niaba yako. Shilingi 100 unayozalisha mwenyewe ni ya maana sana kuliko 10,000 ya kupewa. Thamini ulicho nacho. Jambo la pili, jifunze kuridhika. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuridhika na kubweteka. Kuridhika ni kuwa content na hali ulionayo kwa sasa, ukijua ya kwamba maisha yana viwango na hali yoyote unayopitia sasa haitakaa milele. So ridhika na pale ulipo kwa sasa, ukijua ya kwamba kuna mahali unaelekea, ili usiwe na pupa ya mpaka ukajikuta unageuka chawa wa mtu ili tu kuweza kusukuma siku za maisha yako. Na jambo la tatu la msingi kabisa, fahamu ya kwamba hustahili kupokea chochote ambacho hujakifanyia kazi. Hustahili kupokea chochote ambacho hujakifanyia kazi. Ukielewa haya itakusaidia kuishi maisha ambayo unajua lazima niingize nguvu, niongeze juhudi, nifanye bidii, nitengeneze chochote ambacho nataka kuona kwenye maisha yangu, na kwa hivyo hautaingia kwenye kundi la watu ambao wanadharaulika.